Aliyosema huyu aliyosema Nape ukiyasikia? Sikia, anasema huyu mtu ndo muhimu kwetu sisi, chama ambayo hatuyataki.
Alisema kwamba alikosea, yani kwamba alimaanisha masia,
Alikosea wapi? Yale ni maneno yale kujihami.
alikuwa kwenye utani.
Hapana, hii serikali inaendeshwa kwa utani. Serikali gani inaendeshwa kwa utani?
Kasema alikuwa kwenye utani.
Nasema hivi, serikali gani inaendeshwa kwa utani? Ya wapi hiyo serikali?
Kwa hiyo asitanie.
Inaendeshwa wapi serikali ya utani? Iko wapi?
Kiongozi asitanie hata kwenye kuongea.
Unatania nini na wakati hiki kitu kinatakiwa tuambie kweli? Kama kesho tutatoka hukumu, tutatoka hukumu kesho. Ukusema mimi unatania wewe jaji? Utatania nini? Hii ni serikali bwana. Atania kitu gani? Hakuna kutania kwenye serikali. Ni kweli yale maneno ya ndani wanaongea. Sasa huyu alishakusujuka bia mbili tatu, katoka barabarani anatuambia. Si unaona hata wamemtengua kwenye nafasi yake. Kwa nini anatuta ana kumbe aha ndio maana oh ndio ni kweli. Kwa nini hao wanang'ang'ania masanduku ya kura wao wenyewe? Kwa nini? Si wao na agenda yao mle. Hao watu bana hawaaminiki baba. Mimi nakwambia hivi hawaaminiki.
Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Mweze,
Wala za Mheshimiwa Rais ni maelezo tu, haziaminiki.
hujai kuzielewa.
Haziaminiki.
Kwa nini
Sio mimi sizielewi. Nasema hivi, 4R za rais, reconciliation sijui na nini vitu gani? Ni sawa amesema, lakini haviaminiki.
hazijatikiswa?
Haviaminiki. Nani atatikisa?
Nyinyi sasa viongozi kama
Nani atatikisa? Sisi ndo tunapata dhima. Kwanza unapolaumu wapinzani, ngoja nikuulize. Mpinzani unamlaumu kwa kosa gani? Kitu gani alichokushafanya yeye kwamba ameshikilia hiki kitu miaka 6, miaka 5, alafu ameshindwa? Kitu gani? Wewe angalia hapa Kinondoni waliposhika Chadema na ule meya pale, wewe uliona alikuwaje? Sio alilalamika CCM hivi hivi mpaka wakafanyaje, wakamuondoa bila hata utaratibu wa sheria. Sio? Sasa kitu gani sisi utamlaumu mpinzani? Ni mtu safi, hana madoa lolote, hana kabisa, hana, ni mpya, hana kosa lolote.
kwa hukuwahi kuzielewa 4R za Mheshimiwa Rais?
Nakwambia hivi, zile 4R za mheshimiwa ni maandishi tu, hayana kweli. Tukikamata tunasema huyu mtu anatuonea, au tusemi? Tunasema huyu mtu anatuonea, huyu haelewi. Mnatuletea siasa za kishamba bana, unachunga ng'ombe hapa vipi? Yule mtu yule alikuwa na mawazo yake, anafikiri kama vile anafukuza wanyama barabarani. Haiwezekani. Sisi ni binadamu, tuna haki zetu. Kwa nini sigombee urais?
Kwa sera gani ambazo mmekuwa nazo kama chama?
Sera za chama tutawaeleza wakati ukifika, tutawaeleza.
Mzee wa ubwabwa, mzee wa ubwabwa. Hii kwako inakuathiri kwa kiasi gani?
Mimi hii hainiathiri, inaniongezea si vitu, kwa sababu wewe nikieleza sasa hivi huelewi chochote. Wewe ukuweko wakati sisi tunakwenda shuleni tunapata chakula. Wewe umesoma hukupewa chakula chochote. Baba yako ndo anaambiwa achangie. Sasa sisi hatukuambiwa baba yetu achangie au mama yangu achangie. Sisi tulisoma tunakuta chakula pale darasa shuleni, asubuhi tunapata uji na mchana tunapata chakula bure, free of charge. Serikali ndio inashughulikia hicho kitu. Na ukienda hospitali unatibiwa bure, free of charge. Sasa hivi nyinyi vijana wote karibu wengi hamuelewi. Naona itakuwaje? Ilikuwa hivyo na nchi zingine hizi zote za jirani zote wanatoa chakula. Watoto watakwendaje shule hawapati chakula, wanakwenda kule kushinda na njaa mpaka saa 9. Inakuwaje? Mgonjwa anatoka Kigoma anakuja hapa ameumwa, alafu anaenda hospitali anapata admission ya kulazwa, ajitafutie chakula, atakipata wapi? Atakipata wapi? Wewe utakipata wapi hicho chakula? Ndugu zako watoka, kama ulitoka ni Moshi au umetoka Sumbawanga, umetoka wapi, ndo aje na chakula hapa? Ni kazi ya serikali, kwa sababu wewe ni mtu wa serikali. Wewe sio mtu wa watu, kila mtu. Wewe ukishazaliwa tu tayari serikali ina haki pale. Alafu sasa hivi ni kwamba wao watu wengi wa CCM wanasema oh, wakati ule watu kidogo. Ndo maneno yao. Sisi tulikuwa watu milioni 8, milioni 9. Sawa, sisi tulikuwa watu milioni 8, milioni 9, sawa. Wewe ndio unaona watu kidogo wakati huo. Sasa hivi, wakati huo sasa hivi tumekuwa watu ni wengi na watoto wanalipa kodi. Wewe si unajua mtoto analipa kodi au hujui? Hujui kama mtoto akinunuliwa maziwa ile analipia kodi?
Kwa nini ndio kila kitu tumeona nchi haiwezi kaendeshwa bila kodi.
Ngoja, mtoto anachangia. Mtoto anachangia.
Kwani wewe kodi yako ndio inafanya kila kitu? Haifanyi kila kitu. Ni kodi ya mtoto anachangia. Maziwa ananunuliwa, analetewa mtoto maziwa ya kunywa, anachangia, hachangii? Anachangia. Sasa kwa nini asipate chakula? Kwa nini? Hiyo ni roho mbaya tu, nafsi ya kujifikiria mimi mwenyewe binafsi. Mimi hapa nishaletewa, nimekula, basi mimi naona sawa. Wewe fikiria wale wengine hawajapata kitu, wale hawana mtoto waangalie, wametoka sehemu mbali, wamekuja kutafuta maisha yao. Kwa nini unawafanya kama wale waende tu ni vitu tu wanyama wale, watatafuta barabarani watakula. Itawezekana wapi? Na hicho chakula kilikuweko nchi hii, sawa. Na huyo mtu alikuwa akitoa ni mkoloni, sawa, ni mkoloni ndio alikuwa akitoa. Watoto wanakwenda shule wanapata uji, wanapata chakula mchana, na watoto wote walikuwa wanapasi karibu shuleni. Sasa hivi watoto sio wanafika wanapata darasa la 4 la 7, hawana kitu chochote mle. Darasa la 7 unaonekana ukusoma au sio? Umesoma? Hujasoma. Wakati ule wa darasa la 8 ni elimu, darasa la 4 ni elimu, na watoto wakaenda shule anasoma kweli. Kwa hiyo nyinyi msije mkaona hivi vitu hivi, si tunalalamika ukasema huyu mzee analalamikia nini? Yeye atagawia watu kila mtu chakula. Nani kasema utagawia kila mtu chakula nyumbani kwake? Sisi tunazungumzia kwamba wale watu wanaostahili wapate chakula hospitali. Kwani hiyo hospitali hiyo umeifanya ni duka lako? Sasa hospitali imegeuka maduka ya serikali ama nini?
Kwa hiyo unataka hospitali mtu akienda apewe chakula bure kama mgonjwa?
Nasema hivi, ni mgonjwa anayelazwa. Mimi nakwambia mgonjwa akishapata admission tu unalazwa basi. Wewe ni mtu wa serikali pale, unatakiwa ulipwe upate chakula. Sio kila mtu tu anayekwenda kutembelea hospitali. Hakuna mtu amesema hivyo. Kwa nini iwe hivyo? Tumesema hivi, mtu ametoka kwao huko Musoma, kaja hapo na treni kafika, amefika anaumwa, alafu je kalazwe. Akilazwa sasa nani atamwangalia pale? Nani anamwangalia? Ni kwa simple mind tu tunasema ndugu zake atamwangalia. Wewe vipi bwana? Ndugu zake yupi tena? Mtu katoka Kigoma kaja hapa, nani atamwangalia? Nani mwenye wajibu wa huyu mtu? Ni mtu wa serikali yule, anatakiwa aangaliwe na serikali. Na serikali ndio inalazimika kumwangalia huyu mtu amepata chakula na dawa amepata. Mbona dawa wananunua? Kwa nini watu wananunua dawa? Hospitali zimegeuka maduka ya serikali au zimegeukaje hospitali? Wewe unakumbuka kwamba wewe ulikuwa haupo, wewe ulikuwa bado mdogo, hata wale hujazaliwa. Hospitali zile tulikuwa tunatibiwa bure sisi.
Lakini sasa hivi watu ni wengi, uwezo katibiwa bure, watu wanatakiwa walipe.
Mimi sijakukatalia watu wengi, lakini na kodi zimezidi. Kwani watu wengi wamekufanya nini? Watu wamekufanya nini? Na wewe umekusanya kodi. Wewe si unakusanya kodi. Simu hizi nakuongezea hela. Kwani zamani tulikuwa na hizi simu? Zamani tulikuwa na hizi simu. Si unapata hela kwenye hizi simu? Sasa unataka kusema nini? Kitu gani unataka? Wewe matumizi yako ni makubwa serikali. Matumizi makubwa unatumia kuliko inavyostahili, kuliko wananchi waliokutuma. Wao hujui kama serikali inatumia sana pesa. Ma DC, ma RC, madedi, watu wanatumia pesa za serikali. Na hizo pesa za nini zinatumika ovyo namna hiyo? Kwa hiyo watu kuwa wengi ndio sawa, ndio mali ya taifa. Watu lazima wazidi katika taifa, na taifa lolote linapokuwa na watu wengi ndio faida inaongezeka katika nchi. Sasa wewe umeona watu nimekuwa ni balaa, waue wafe na njaa. Ala, maana yake wewe hivi una akili sawa sawa? Kwa hiyo unakasirika watu wamekuwa wengi. Unataka watu wa milioni 7 ile ile zamani. Haya ni mawazo ya watu wa CCM wao. Ni watu wa CCM wenye mawazo hayo. Maana sisi tumekuwa wengi. Tumekuwa wengi kwani wewe inakuhusu nini?